Bwana, jana nilikuletea story kutoka kwa mtu mzima Harmonize kutoka Konde Gang. Yes, na Harmonize kuna stories ambazo zilikuwa zinahusisha like anatoka kimahusiano na Malaika. Kuna vile vitu ambavyo vilianzia, unajua scenarios ambazo watu wanakuwa wana connect dots kuanzia kwenye TMA. Malaika alienda kuchukua tuzo pale kwa niaba ya Harmonize. Hatukujua alienda kama nani kwa sababu sio ndugu yake, sio meneja, hayuko kwenye upande wa management, lakini Malaika alienda pale mbele na akasema anachukua tuzo kwa niaba ya Harmonize. Kwa hiyo vitu vikawa like, okay, kwa nini Malaika? Kwa nini hivi? Na vile mwenyewe alisema like machine is machine. Kwa hiyo yeye anaweza akachukua mashine ya aina yoyote na vitu vingine kama hivyo, na watu tuka connect dots tukasema like huenda kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Na jana kupitia mtandao wa Instagram wa Harmonize, kwenye Insta story yake alipost video ambayo yuko na Malaika, mara wamebebana, amelishikilia lile limashine. Uwaga sijui kwa nini Harmonize anapenda sana hizi vitu, labda kuna vitu fulani hivi extra ambavyo yeye anavipata, I really don't know, lakini mchizi yeye anapenda sana. Sasa bwana, comments zilikuwa ni nyingi. Mimi binafsi nilikuja nikawaambia kwamba inawezekana ikawa ni kazi, kwa sababu unajua mastaa wetu kibongobongo wamezoea kufanya hizo stunts za aina hiyo, kila mmoja anakuja na vitu vyake, utasikia wengine wameachana, wengine mara sijui hivi, lakini kwa Harmonize yeye huwaga anafanyaga hizo stunts zake za namna hiyo. Na maneno yangu bwana hayajadondoka chini, kwa sababu Harmonize, yes, kupitia mtandao wa Instagram sasa wa Marioo ambaye wameshirikiana kwenye ngoma ya Wangu kutoka kwenye album ya The Get Sun, ni ngoma namba 8 ambayo Marioo amemshirikisha Harmonize. Imetoka official video yake na Marioo mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram ameishare, na kuna vipande ambavyo vinamuonesha Harmonize pamoja na Malaika, yani vile vile ambavyo tulikuwa tunavionea, unajua kwenye picha zao ambazo walikuwa wamepiga, sijui utanielewa, ndio vile vile ambavyo vimeonekana kwenye video yao. Na Harmonize tena kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kuliweka hilo sawa kwenye Insta story yake, na akasema kwamba jamani, naomba niweke hili sawa, Malaika ni dada yangu, Malaika ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Okay. Inawezekana kwa sababu ni kazi tayari imeshatoka, tumeshaiona. Sasa kama kutakuwa na doubt nyingine yoyote, labda tutakapowaona tena Harmonize na Malaika kwenye picha fulani hivi zenye utata, hapo kidogo kunaweza kukawa na maneno, lakini binafsi yangu sikuona kama kuna haja sana ya kufanya hizi stunt hivi. Kibongobongo hatuwezi kutoa ngoma, yani hatuwezi kufanya kitu chochote bila kutengeneza kapicha, yani kwamba like jamani kuna jambo linaendelea. Hatuwezi. Yani why kwa mastaa wetu wamekuwa kama watumwa wa kufanya kiki, yani wamekuwa ni watumwa wa kutaka kufanya vitu vionekane, watumwa wa kutaka kufanya like jamani, yani kutaka ile tension. Guys, fanyeni kazi nzuri, fanya kitu kizuri, fanya kitu bora, kitaenda kitaondoka. Watu wangapi wanafanya vitu bila kiki na vinaondoka na vinaenda? Kwa wenzetu huko Marekani kina Kendrick Lamar, ukitoa kesi ambayo, I mean, ukitoa beef ambayo yuko nayo na Drake, Kendrick ameachia album kama ni surprise album, lakini imeondoka, imeenda. Sijui unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kazi nzuri ina take over zaidi ya kiki na mavitu vingine kama hivyo. I really don't know lini Bongo tunaweza tukapunguza hizi mambo na tukafanya kazi zikaenda kwa kazi. Lakini by the way, video ni kali sana, video ni noma sana, ni bonge moja la video. Marioo, shout out sana kwako, mmeua humo ndani na Harmonize haja kuangusha hata kidogo.
Spotlight.